Uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Katika maisha ya kila siku tumekuwa tukikutana na wanawake tofauti katika maisha yetu. Leo nimekusogezea aina 10 za wanawake unazopaswa kuwaogopa katika maisha yako. Katika kuangalia tabia za wanawake na kuja na orodha ya wanawake ambao kama mwanaume unatakiwa kukaa chonjo nao, kwani watafanya maisha yako na mahusiano yako kuwa baraa. Labda saizi uko katika mahusiano ya muda mrefu na mpenzi wako, au saizi uko mbioni unatafuta mwenza. Kuwa macho na aina hii ya wanawake ambao wanaweza kukuharibia ama kukuletea shida katika mahusiano yako mbeleni na kukufanya usiendelee katika maisha yako. Aina ya kwanza ni mwanamke mtumiaji. Hawa ni aina ya wanawake ambao muda mwingi wanakuona kama mwanaume mzuri ili wakutumie kama chambo kufanikisha maisha yao. Mwanamke aina hii ataona kuwa akiwa karibu na wewe itakuwa nafasi rahisi kwake kupata connection za marafiki zako kwa urahisi na kuweza kufanikisha maisha yake. Mwanamke wa pili ambaye unapaswa kumwogopa katika maisha yako ni mwanamke asiyeomba msamaha. Hawa ni aina ya wanawake ambao hawezi kuomba msamaha kwa jambo lolote ambalo amefanya, hata kama ni makosa kiasi gani. Anaweza kuomba msamaha kwa shingo upande ama amue kunyamaza kimya tu kwa jambo alilofanya, kukukwaza ama kukuudhi kwa makusudi. Aina ya wanawake hawa ni wabaya sana katika maisha yako. Aina ya tatu ni mwanamke mlalamishi. Aina za wanawake wa namna hii ni mwanamke ambaye nyakati zote yeye hulalamika kuhusu hili na lile. Yaani kwake hakuna jambo zuri ambalo ushawahi kumfanyia na akaridhika. Aidha atakuwa akilalamika kuhusu marafiki zake, maisha yake kila siku. Yaani yeye siku zote hana amani, ni mtu wa kulalamika tu. Kila jambo unalolifanya, kila unachokifanya, yeye ni mtu wa kulalamika. Hii ni aina ya tatu ya mwanamke ambaye unapaswa kumwogopa sana katika maisha yako. Aina nyingine ni aina ya nne. Huyu ni mwanamke ambaye haelewi chochote anachotaka maishani mwake. Yaani anataka vyote tu. Wakati wote yeye anakuwa anahangaika na uchaguzi wake na hajiamini kwa chochote ambacho anachagua. Aina hii ya wanawake mara nyingi huwa na wanaume wengi. Na ni rahisi kwake kukuendea kinyume kimapenzi. Sasa kama wewe una mahusiano na mwanamke aina hii, aidha uachane naye faster au wakuache wewe kwanza, kwani anaweza kuja kufanyia kitu ambacho hutakuja kukisahau katika maisha yako. Aina ya tano ni mwanamke anayetawala au kutokutosheka. Hawa ni aina ya wanawake ambao anatarajia makuu kila wakati na atosheki kila alichonacho. Anapenda kutawala kila kitu, anataka afanyiwe kila kitu ambavyo anavyotaka yeye. Najua wanawake wanapenda wanaume ambao ni gentlemen, lakini baada ya muda mfupi utakuja kugundua kwamba aina ya wanawake hawa watakufanya tu kama mbegu. Muda unaposogea, yani watakukalia kichwani na watajifanya mabosi kwako. Aina ya wanawake hawa pia ni miongoni mwa wanawake hatari sana katika maisha yako. Aina ya sita ni mwanamke mwenye maoni ya ukashifu wakati wote. Kuwa na maoni na ukashifu si jambo baya, kwani kukosoa mambo katika mahusiano ni jambo zuri katika maisha, lakini usizidishe. Aina hii ya wanawake wanaokashifu kupita kiasi ni wale ambao wakisema jambo fulani basi litabaki hilo hilo, na hata ufanyeje hawawezi kujigeuza. Yeye kila kitu ni kukosoa, kila jambo yeye ni kukashifu. Aina ya wanawake kama hawa unapaswa kuwaogopa sana katika maisha yako kwa ajili ya faida yako na familia yako. Na hizi ni baadhi ya aina za wanawake ambao hupaswi kuwa nao kwenye mahusiano kabisa katika maisha yako. Aina ya saba ni wanawake wenye wivu uliopitiliza. Aina hii ya wanawake ni wale ambao haipiti siku bila kukuchunguza. Kila wakati anapopata mwanya, anajaribu kukuchunguza miondoko yako. Unaweza kuwa mwaminifu kwake, lakini yeye bila kutosheka lazima akuchunguze chunguze tu, mara angalie simu yako, atake kujua umetoka wapi, umeenda wapi, jana ulivaa nguo gani, anawauliza maswali marafiki zako kuhusu wewe na kadhalika. Aina hii ya mwanamke muogope sana, kwani pia yeye haaminiki. Kila anachofanya yeye anashuku pia wewe unafanya. Hivyo mara nyingi ukiona mwanamke anashindwa kukuamini katika mahusiano, inamaanisha kuwa yeye pia ana hilo tatizo. Kwa hiyo, ukiona mwanamke wako ana tatizo hilo au tabia hizi, achana naye mara moja, kwani ni hatari juu ya maisha yenu au mapenzi yenu. Aina ya nane ni mwanamke asiye na maono. Aina hii ya wanawake inafanana karibu na ile ya asiyejielewa, lakini hii ni kuwa hana maoni yoyote kujihusu yeye mwenyewe. Ukimuuliza kitu chochote atakwambia kuwa hajui. Hana mtazamo wowote kuhusu jambo lolote.
Mwanamke huyu anaweza kuonekana mwanamke mzuri mara ya kwanza, hawezi kupingana na wewe kwa chochote unachokisema, lakini pindi muda unaposogea mbele utaona kuwa ataanza kuwa mzigo kwako. Aina hii ya wanawake iogope sana, kwa sababu anaweza kuwa anafanya hivyo kwa makusudi, huku akiwa ameweka mtego wake ama na malengo yake binafsi kutoka kwako. Mwanamke asiyetoa maoni kuhusu chochote unachokisema, muogope sana katika maisha yako, kwani ni hatari juu ya mafanikio yako. Aina ya tisa ni mwanamke mgomvi. Hii ni aina ya wanawake ambao hukasirika kwa haraka na akichukizwa na chochote kile ambacho kinakuja katika akili yake ni vita. Aina hii ya wanawake ni mbaya sana katika maisha. Nadhani kila mtu anaelewa kwamba mwanamke mgomvi huwa anasababisha madhara makubwa katika jamii, lakini pia katika maisha yake yeye ya kimapenzi au na familia yake. Pia mwanamke wa aina hii ni mwanamke wa kumwogopa sana sana katika maisha yako. Aina ya 10 ni mtoto wa mama. Hii ni aina ya wanawake ambao hawana maamuzi yao binafsi. Chochote anachokifanya basi hushirikisha na wazazi wake. Katika maongezi yake, katika kila jambo analolifanya, lazima awahusishe wazazi wake. Hawezi kufanya chochote bila kushirikisha wazazi wake. Aina ya mwanamke kama huyu anakuwa na uoga wa mawazo. Ni aina mbaya sana, pia ni aina ya wanawake ambao unapaswa kuwaogopa sana katika maisha yako. Ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wake, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha alama ya kengele na share ili usipitwe na video mpya kila siku. Asanteni.